Wakati huo huo, wanaume wawili ambao walinywesha mtoto wa umri wa miaka 3 pombe wamefikishwa mahakamani ya Kiambu mapema leo. Kupitia picha ya video ya simu, mshtakiwa mmoja anaonekana akimwaga pombe kwa kikombe na anamnywesha mtoto huyo, wakati jamaa mwingine akionekana kufurahia kitendo hicho. Washtakiwa hao wametambuliwa kama Edward Ndirangu Muhuka mwenye umri wa miaka 22 na Abdul Majid Hassan Arafat mwenye umri wa miaka 19. Inasemekana wawili hao walikuwa wamealikwa na rafiki yao na walitekeleza tukio hilo wakati mamake alikuwa kwenye mapumziko. Mshtakiwa mmoja amekubali makosa yake lakini mwenzake ameyakana. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 18 mwezi wa Januari mwaka 2023.
Ai. Ai.